Hizo pesa zilinishinda hata kwenda nazo kwa nyumba. Ilibidi sasa venye nimerudi nipelekee mama chwani. Baada ya wiki 2 pesa zimeisha, wakaniita tena. I had to go fanya robbery with the violence. Sasa hapo ninajua naenda kwa wizi. Ile ya kwanza at least sikujua, na hizo robbery with violence tumezifanya mingi. Kuna zile za kuingia kwa nyumba, tulikuwa na mkubwa, hiyo ndio ilikuwa inatupanga kwa supermarket, tumechapa kwa petrol station, tumechapa mingi, ni zilikuwa za bank, few zilikuwa tu za highway. So mi natembelea hapo kwa kashia. Vijana wengine wamesarendesha watu, kila mtu sauti ni moja chini. Na ukisikia vijana wakisema sauti ni moja chini, wewe uinue kichwa, you will serve as an example. Hapo ni bullet. Bwana, mimi gari ikishuka nilikuwa natoka na bag, niko kwa mstari wa mbele, naingia hapo tu, zikisha ni scan mimi niko clean, naingia. Nyuma yangu kuna vijana wawili wenye sasa wanakuja wamevaa majaketi mrefu, ndani ya majacket ni AK47 imevunjwa pembe. Sasa akifika pale kwa mlango, unajua italia wakati ya kuscan. Sasa hawa waingii, wanafika tu pale mbele kama ameinua, unaona tu anainua tu hivi, anatoa mdomo, anasema drop. Akishaambia tu wale mafande drop it, afisa ni wazuri, wanajua ni nini hiyo, wanaachilianga inaanguka chini, pangalia angalia, na wanazisukuma ndani ya bank, ingieni ndani, wanaingia na maafisa chini. Marisasi zililia pale Kitale kwa bank, wenye walikuwa kwa gari na wenye walikuwa wameshatoka kusarendesha wale maafisa wenye wako pale kwa mlango wa AP, ndio sasa tu, ndio wakuja wanifuate kwa mgongo. Shooting ilikuwa pale, very sad shooting yenye ilifanya maaccused wangu walibaki pale Kitale, five of them na gari.